Mpende tu kuamini ndugu zangu wa Manyara na Watanzania kwa ujumla, serikali tumejipanga, tumejipanga kwa ajili ya nchi hii. Katika vita vyovyote vya uchumi, changamoto zipo. Tulipata uhuru mwaka 61, Tanzania tukasaidia pia nchi zingine kupata uhuru, Zimbabwe, Msumbiji, wapi. Yale tuliyamaliza salama. Awamu ya tano inapambana na vita ya uchumi. Vita ya uchumi ni ngumu, inawagusa mabeberu wa kila aina. Tunaowazuia wizi wa aina hii hawawezi wakafurahi. Tunapowazuia wizi wa dhahabu uliokuwa ukifanyika katika nchi hii, wizi wa ovyo kabisa, hawawezi wakafurahi. Waliokuwa wanasafirisha wanyama wetu wanapakiwa kwenye ndege wanaondoka wakiwa hai, ili kusudi miaka inayokuja wasiwe wanahangaika kuja kutalii huku, kuzuia wanyama kusafirisha, hawawezi wakafurahi. Hawawezi, hawawezi, hawawezi. Na ni watu wenye uwezo mkubwa. Mengine ni mataifa kabisa ya kutoka nje, yataleta vitimbwi vya kila aina, watatumia lugha za kila aina, watawachonganisha kwa kila aina, kwa sababu ukitaka watu watawale ni kuwachonganisha. Wengine watakuja kwenye mambo ya vyama. Mbona mheshimiwa mbunge wa hapa Simanjiro yuko hapa amekaa? Tena kijana moyo wake yani ni kama CCM tu tunavyofanyaga, anataka maendeleo. Mbona madiwani wapo? Sisi wote ni wamoja. Tunachokitaka katika nchi yetu ni maendeleo, lakini wapo waliokuwa wanataka nchi yetu isiendelee. Unanunua ndege, wanatumiwa watu wanashangilia kukamatwa ndege yako. Ni ushetani kweli kweli. Ndege ni yenu, mtapanda wote, lakini mtu anasimama pale anasema nafuu limeshikwa, libaki huko huko. Ninyi mnajiulizaje mtu wa aina hiyo? Mali ni yenu, imeshikwa ni mali yenu, lakini mtu anashangilia. Huyu utamlinganisha na vijana hawa wazalendo waliokuwa na kesi hapa kujenga hili? You can't compare them. Hata ninyi waandishi wa habari hapo, kila mmoja na kamera. Ishikwe kamera yako na polisi, halafu waandishi wengine wote washangilie, utawaona hao ni waandishi wazuri? Unyang'anywe kamera yako wewe ikae pale, halafu wenzako waandishi wote washangilie kwamba nafuu kamera umenyang'anywa. Utajua wewe mko pamoja katika kazi yenu. Au mtu unalima, unakuja mtu anakunyang'anya jembe, halafu jirani yako anashangilia. Au Masai una ng'ombe wako unawachunga unawakamua vizuri, anakuja mwizi anakunyang'anya ng'ombe wako, halafu jirani anashangilia kwamba ng'ombe huyo nafuu amechukuliwa. Utamuona huyo ni rafiki au adui? Sasa ninachowaomba Watanzania wenzangu, bila kujali dini zetu, bila kujali vyama vyetu, bila hata kujali maeneo yetu, tuige uzalendo wa vijana hawa.